Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Some Yohana hiyo hiyo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya! Ongeza makofi kwa Bwana aliye hai jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Ujumbe wangu jioni ya leo, pokea Yesu ili uwe na uzima wa milele. Hiki ndio Mungu anahitaji aseme na wewe mtu wa Misungwi. Najua watu naona wanatembea na vitu wamepokea ndani ya mioyo yao, vinaendesha maisha yao. Wengine wamepokea maneno ya dini zao. Tena ukimuuliza sema naipenda mno hii dini, imempa na alama na vitambulisho, ana alama za dini, amevaa shanga inabembea, wameweka na sanamu, anaweka ita Yesu. Amepokea, ameelekezwa kwamba huyu ita Yesu. Ndani ya moyo wake hayo ndio aliyoyapokea. Wengine wamepokea maneno ya waganga, ilizovaage kiunoni, usiache hata kama unasafiri unaenda wapi, anavaa kiunoni, akioga naoga nayo, aiache. Kwepo kaka mmoja kwa neema ya Mungu akawa ameokoka, anasema alipewa hirizi inapumua, kama anasafiri anatakiwa avae kiunoni, hapo akiwa analala usiku, mganga amemwambia aiweke chini ya godoro upande anaolala yeye. So unajua mke na mume mnalala kitanda kimoja, ameshapewa maneno na mganga, akiwa analala usiku aweke upande wake chini ya godoro, akiwa anaondoka ivae. Kupokea kila mwanadamu chini ya jua anayo aliyopokea, lakini jioni ya leo yuko mwanaume mmoja, ukipokea ingia moyoni, analeta uzima milele Bwana, anaondoa dhambi, anaondoa magonjwa, anaondoa vifungo na laana, unawekwa huru. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo makutano, hata wewe hapa una mambo umepokea, na ndio anaendesha maisha ya mwanadamu. Wengine wamepokea maelekezo ya masamba, mamizimu, anatembea nayo kwenye dini, anaenda nayo na hayo mapokea nayo, na kwenye dini anasema Yesu ni Bwana, mpaka na tumaini letu liko kwa Bwana. Huko ana mapokea ya mizimu, ana maneno ya waganga, ana maneno ya ukoo, ana maneno ya dini, hayawezi kukuokoa. Ndio maana umepokea hayo, bado ni mlevi, bado ni mchawi, bado ni mwongo, bado ni mgango na mizimu. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo aliyejitoa kwa sadaka msalabani. Ukimpokea moyoni mwako anaondoa dhambi Bwana. Dhambi inaondoka. Pokea Yesu, mtu wa Misungwi. Watu wanakataa kumpokea Yesu. Mwingine hata akisikia injili amechukia, chukia, amekadhabika moyoni. Tena hubiri nini sasa? Kwa sababu analoga, kwa sababu ni mzinzi, usiku halali kwenye kitanda chake. Yuko Yesu jioni ya leo haweza kukuokoa, hataondoa uchawi ulio nao, hataondoa uzinzi ulio nao, hataondoa ukahaba ulio nao. Mtu anatembea amepokea vitu visivyofaidi, visivyoweza kumwokoa. Vijana wanatembea sio kwamba kwa hivi hivi, dunia imewapa vitu vya kutembea navyo, ma WhatsApp na nini, ma Twitter, anatembea nayo, akiweka zile zinaitwa nini, anaweka sikioni, anajisikia raha kweli, anasikia ni mapenzi na kupenda silali, anabadilisha na mwenendo. Umepokea mauti ya roho wako, umepokea jehanamu hiyo. Yuko Yesu jioni ya leo, akiingia moyoni mwako anakata kiu ya uzinzi, utaacha ukahaba ulio nao, utaacha uongo ulio nao. Akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, ili komesha huyu mwanadamu akimpokea moyoni, sio unayevaa shingoni, huyo sio umepokea dini hiyo, wala hamna wokovu ndani yake.
Unasema umemvaa Yesu huku mzinzi, unaenda naye kulewa, kanabembea hivi. Hata mimi nilipokuwa kwenye dini kwa nako aka Yesu kaivi, unaenda kusengenya akakuzuia, mnateta watu masaa matatu, kako kanafanya hivi kifuani. Na mnena mwana wa Mungu aliye hai akiingia moyoni anaondoa dhambi. Bwana, unaacha kuvuta bangi, unaacha ulevi, kiu ya sigara inaondoka, unawekwa huru kweli kweli. Haleluya! Hakuna mwanadamu anayetembea hakuna hicho kipokea moyoni. Kila mmoja ambaye aliyopokea anamwendesha. Ana wala amemwambia maneno ameyapokea. Ana maneno ya mganga ameyapokea. Ana maneno ya dini yamo humo. Ana maelekezo ya uchawi yamo moyoni. Unatembea na hatari ya roho yako. Unatembea na mauti, umepokea mauti. Heri jioni leo umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, aondoe mauti uliyoipokea hiyo. Vijana wanatembea na kupenda silali, yaani ndiye anawaza mama watu kademu, anawaza umepokea mauti tena haujawa salama. Ana forward message zinaenda moja tu za hizi, unajua hata akinua cheka anatumia wanne, anatumia nane mabinti, silali na kupenda, na binti anapokea yale na yeye halali, anampenda Mungu, anatembea nayo hayo. Utamwona Mungu amebaki na dini tu, aliyopokea ni mauti yake mwenyewe, ni jehanamu ya roho. Heri binti uje kwa Yesu jioni ya leo, umpokee mwana wa Mungu aliye hai, akiingia moyoni hataondoa dhambi ulizo nazo, hataondoa ukahaba, hataondoa ulevi ulio nao. Akiingia usimba kabila ya Yuda hakibaki kitu. Haleluya! Komesha vunja vunja wa dhambi. Akiingia moyoni mwako unaona unabadilishwa, unakuwa mwingine. Haleluya! Mpokee Yesu jioni ya leo, pata kuokolewa, sio kupokea maneno ya wanadamu. Wengine hata kuja kwenye mkutano wamepokea maneno ya watu, wamezuiliwa. Unaenda kwa walokole, acha kweli wamekaa kuteta. Anapoteta unapokea anayokuambia, ila kupokea neno amekuzuia. Mpaka lini hayo maisha? Wala hujawa salama. Yuko Yesu jioni ya leo, ukimpokea mama atarejesha uzima roho yako, atakomesha shida ulionao. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu anafunua wokovu na uponyaji. Haleluya, haleluya! Mpokee Yesu ili uwe na uzima. Watu wamepokea vitu visivyofaidi. Hebu fikiria, umeumbwa na Mungu, unatembea na maneno ya mganga wa kienyeji. Mganga anaweza kufunua uzima milele? Aweza kuondoa dhambi? Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo, ukimpokea huyo mtu wa misungwi ataondoa misiba ulio nayo, vifungo na laana. Yuko komesha mmoja tu, msalabani alisema yamekwisha, mwanadamu aokolewe. Haleluya! Mesoma neno la Mungu, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 7 na kuendelea. Anasema waliotangulia ni wezi na wanyang'anyi, kondoo hawakuwa mali yao. Hawa wanaokuendesha ni wezi. Sauti za waganga zinazoendesha nafsi yako wamekuiba. Yuko mwenye nafsi jioni ya leo, urejee na kurudi kwake ili upate kuwa salama. Bwana ni wezi na wanyang'anyi. Haleluya, haleluya. Hata mimi kabla sijaokoka nilienda kwa waganga kama wewe. Tena nakupa sauti na maelekezo ya kutembea nayo, na huyu mtu anayapokea anaanza kuyafanyia nini? Kazi. Kama unavyofanya hivi. Tayari ile nafsi imeibiwa. Wanyang'anyi wameiba katika roho, haiko kwa baba wa roho. Anasema waliotangulia ni wezi na wanyang'anyi, wala kondoo kwa mali yao. Yuko mwenye roho jioni ya leo, geuka mtu wa misungwi, aingie Yesu moyoni ili aondoe dhambi. Bwana, kwake tunakuwa salama. Haleluya! Toka mikononi mwa wezi, toka mikononi mwa wanyang'anyi. Mtu ameibiwa, amebaki na dini, anasali laga, kinachomwendesha ni roho za uganga na uchawi, anaendeshwa na mizimu. Ila akienda kanisani anaimba tenzi za rohoni, tumaini letu cha kutumaini sina nini nini, usiku anapeperuka na nyungu. Mbona umepokea uchawi?
Unasema unamtumainia yeye, mbona tumaini lingine? Yuko Yesu jioni ya leo, haweza kukuokoa ukawa salama Bwana. Hataondoa uchawi ulionao, hataondoa uzinzi ulionao, hataondoa mizimu na majini. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Haleluya, haleluya. Yatosha kupokea maelekezo ya wanyang'anyi na wezi. Haleluya. Siku moja alikuwa anashuhudia kukutana na mama mmoja. Huyu mama naye alikuwa na dini kama wewe. Dini yake ilikuwa ni dini kubwa. Ameelemewa kwenye ndoa, akaelekezwa aende kwa mganga wa kienyeji. Kama wao wanavyotumainia waganga. Mme halali ndani. Sasa nitafanyeje? Akaambiwa anaenda kwa mganga. Amechukuliwa na waliomchukua na wenyewe wameenda kwa waganga kule. Akapokea hayo maneno. Ukihubiriwa upokei neno. Anapokea maneno. Ngeje ngeje kwa mganga kama unavyoelewa tena na mnyana hela. Mganga akasema kazi ndogo tu. Mume wako anamrudisha. Kumbe gari hawana lenyewe limemtengeneza huko huko. Akafika pale akaanza kupewa maelekezo na mganga. Sasa ili mume huyu arudi, watu wanapokea vitu vya ajabu. Ukiona ametembea amenyoosha nguo, unasema ni mtu. Ndani ameibiwa na wanyang'anyi. Ni mauti ni mzoga. Yuko aliyefufua na uzima jioni ya leo. Aweza kufufua roho yako ikawa salama Bwana. Akiingia moyoni unakuwa salama. Ndugu yangu unaopokea hayo, ujawa salama. Hata kama shetani atakudanganya, ni mwizi, ni jambazi na wakuchinja. Yule mama kaenda, mganga akamwambia kazi ndogo mno kumrudisha huyu mwanaume rahisi. Sasa wewe ukanunue njugu. Si unazijua njugu? Si unazijua njugu? Kanunue njugu. Kisha nunua njugu hivi, imeze. Hapo kisha imeze ukanywe, unywe kwenye kichaka, usinywe chooni. Hapo ukishakunywa itafute kwenye kinyesi. Wana maagizo ya ajabu ya kutisha. Yanafanana na Ibilisi. Tena watu wanayabeba na kutembea nayo. Liko neno lililo liko moyoni mwako Bwana. Ukitembea na neno tunakuwa salama Bwana. Yeye ndiye mwanzishi wa ndoa, ni mfalme wa amani, ni Bwana wa ndoa njema. Kwake zinatengenezwa Bwana na mwenyewe. So unajua bufa aliyetengeneza bufa ikiharibika, ukimpelekea atatengeneza kwenye stadi nyingine. Ndoa yako ina shida, yupo kutengeneza. Wewe sio waganga wa kienyeji, wewe sio hao uliopokea, wewe sio uchawi ulionao. Yuko mwanaume Yesu anaweza aliye hai. Yeye ni komesha Bwana, ataitengeneza ndoa na kuondoa ufa yeye mwenyewe, na asaidiwi na mtu. Haleluya, haleluya. Yule mama kama mwaminifu kutekeleza. Watu wanapokea vitu vya ajabu na wanaenda kutekeleza kwa ujasiri. Hebu fikiria kwa unaomba umeze njugu. Akanunua njugu, alikuwa hana nyumbani, sema yani sikuwa nazo njugu, nilienda kununua. Hapo akameza mbichi, akaenda kunywa kwenye kichaka mtu mzima. Akaanza na kijiti anatafuta njugu aliyokunya. Hapo ameambiwa hiyo njugu upikie ugali ale mume wako. Unaona mafunuo alionayo ya kuzimu kabisa. Na mneno Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ukimpokea wewe utakuwa salama Bwana. Ndani ya neno lake omba uzima wa milele, kwake tunakuwa salama. Akishaponya roho yako, ataponya ndoa yako, anaponya watoto. Tunalinda kushinda kwa dunia hii kwa njia ya imani. Tuko salama ndani yake, hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Yako matendo makuu ya Mungu tu, kwake tuko salama Bwana, salama salimini. Hata watenda madhara wakirusha madhara kutana na ngome iliyo imara inamzunguka aliyempokea Yesu. Tunalindwa kushinda kwa dunia hii. Ni mwanaume Yesu aliye hai, ukimpokea unakuwa salama. Haleluya, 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 haleluya. Mpokee Yesu ili uwe na uzima milele, sio kupokea maneno. Watu wanatembea na maneno ya wanadamu. Nafsi ni ya Mungu, roho ni ya Mungu. Ameshika maneno ya waganga, ya ukoo, ya mizimu, maneno ya dini, wala haja kuokoa. Umeshika maneno ya dini, bado ni mlevi tu, bado ni mzinzi, unabadilisha wanawake kama mashati. Iko mbele yako, heri ungatubu leo salama. Hata hivi sasa hujawa salama. Maka Maukimwi, magonjwa, hata kinga huna. Yakija hata mafua, hata kama unameza vidonge, ikija mafua wewe huna kinga yoyote, unashangaa mpucho kama ni mua, bado una mauti tu, wala utawa salama. Usalama wa mwanadamu ni kurejea kwa Baba wa Roho, kumpokea yeye moyoni awe Bwana na Mwokozi wako. Huko ndio kuna usalama, ndugu yangu. Hata kama una kiburi, kama umemkataa Yesu moyoni, hujawa salama. Mpokee Yesu jioni ya leo uwe salama. Maneno ya mizimu, mafunuo ya kuzimu hayawezi kukufanya salama. Hata kama udanganya, watu wanapanga manyaya ya umeme, hili nitendee langu huko, hili sijui upande upi upi, yalikuwa yananisumbua, wanatembea naye hayo, anadhani amekuwa salama, kumbe ni mapete ya kuzimu. Yuko Yesu jioni ya leo haweza kukuondoa kwenye vitanzi vya kuzimu. Jina linafutwa kuzimu Bwana. Ukimpokea jioni ya leo, linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Tunafanywa wana walio hai milele na milele na Baba Bwana. Jina linafutwa kuzimu, huna nyaraka za kuzimu. Haleluya, haleluya. Moyo unaompokea Yesu, nyaraka za kuzimu zinafutwa, haujulikani kuzimu. Najulikana Baba wa Roho. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu aliye hai. Tunafanya wana kwa hili jina Bwana, wakiingia moyoni tunazaliwa, tunakuwa wana walio hai. Wewe umekuwa mtu wa Mungu, sio mwana, ni mtu wa Mungu. Kwani ulichopokea sio cha Mungu? Watu wanatembea wamepokea maneno ya ajabu, na anaendeshwa nayo, anayatenda hayo, bado amekaa kwenye dhambi, bado analogwa tu, bado anachezewa na wachawi usiku halali, amevalishwa hirizi, bado anamloga tu, hata hirizi haiwezi kukulinda. Mchawi na mganga wako ofisi hii hawezi wakafitinika, wote wako chini ya rais wao mmoja, Shetani Ibilisi. Kwa akitaka kumalize, anaenda tu kumwambia mganga, huyu nataka nimalize. Wanaelewana? Kwani wakienda halmashauri pale ofisi zile, sio wanaelewana wafanyakazi? Hey, idara ya afya, idara ya elimu, idara ya nyuki na asali, idara ya ujenzi. Sasa mimi mfanyakazi niko idara hii, nina shida na huyu. Kamatwe kama kuku. Yuko Yesu aliye hai, ukiingia kwake utakuwa salama Bwana. Kwa Yesu kwa usalama roho yako. Pokea Yesu mtu wa misungu, toka kwenye nguvu ya dhambi, toka kwenye ulevi, toka kwenye ukahaba, toka kwenye uchawi ulio nao. Utaroga mpaka lini? Mwisho wake ni nini? Kukalia watu usiku. Watu wanasaga unga, yeye kitini kimoja akiishi ni kuvuta unga wengine. Na mwaka huu ndio siseme. Mpunga yeye akiwa nao gunia moja haliishi, kuvuta wengine. Maisha mpaka lini? Yuko topu manyota mwenye roho. Utaripoti upewe mshahara wako. Leo anaweza kuwa na kiburi, wachawi wana kiburi mno. Kwa nini? Anaweza kufanya vituko. Anamuingizia mtu hivi kidole kwenye jicho, alafu mtu hamuoni, alafu anacheka. Wamejaa kejeli na dhihaka. Hajui roho ina mwenyewe. Umefugwa tu kama kuku. Ipo siku ya kisulisuli, ipo siku ya malipo yako. Heri unatubu, acha kuoga, acha uchawi ulio nao. Amekimbilia kanisani, cha kutumaini sina. Unadhani Mungu anataka hiyo sauti unayotune? Acha uogi, acha uovu ulio nao. Yesu aliacha mbingu na enzi, mwanadamu atoke kwenye dhambi, sio kutuni sauti. Anabaki anaimba sasa, wewe ni Bwana, ni Bwana wewe. Yuko Bwana mabwana jioni ya leo, kwa pendo lake kuona kuita mtu wa misungu. Pokea ingia moyoni Bwana, ondoa uovu ulio nao, ondoa uchawi ulio nao, ondoa umalaya. Yaani mtu ana ndoa na mume wake ndani, ana mahala tena. Puh! Yaani mwanadamu ni kama mbwa, tena bora ya mbwa, kubadilisha badilisha tu wanaume na mume ndani naye na mahawala nao. Alafu kwenye simu anaandika Uncle John. Mme akikuta ile imeseviwa anasema huyo ni uncle. Ubaya wako ulionao na dini unayo, anaandika uncle Mahawala. Kamimba yako kanaweza kapata kamimba, hata baba watu hajaingiza yeye. Malaya ulionao toka na mimba unazini tu.
Mimba hujui nani aliweka. Maisha haya mpaka lini? Hayafai. Yuko Yesu jioni leo, aweza kuondoa umalaya ulionao, utakata hiyo kiu Bwana. Kwa Yesu tunakuwa na mume mmoja, tunakuwa na mke mmoja tu, hatui na mahalala Bwana. Mailavu ni mmoja, anatubadilisha akili za kwa timamu. Tuba malaya kama wewe, unajiona ulivyo. Yaani akitoka kwake sio kwao, ana mume nikanunua mboga, kuna soko la jioni, kumbe na hawa huko huko mboga yaweza kununua ni usiku tu, jioni sina bei ndogo, kumbe ni malaya ulionao. Anarudi amebebea tu mboga tu hawala. Maisha mpaka lini? Haya fai. Akiingia Yesu moyoni, unaondoa dhambi Bwana, unageuzwa, unakuwa mwingine, unabadilisha tafika na fahamu, unaishi kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hatuishi kwa mapenzi ya mwili. Huo mwili unaokudanganya unatikisa makalio hayo ndio unafanya hayo. Siku moja utakuwa kama mti. Simewahi kuona mtu roho ikiondoka kabaki mwili wa marehemu, roho yako itaenda na furushi. Huo unaotikisa huo leo unakufanya ndio uishi kinyume na Mungu, na kwa ni mti. Wakitaka kuvaisha hivyo anapiga kwa nguvu kama ni mtu wakunja aingize kwenye gauni. Siku hiyo umeenda kuripoti yale uliyotenda. Limwe hiyo kudanganya na tikiso ya jana hapa ikiwa mara mbili umeliacha liende udongoni. Heri ungetubu leo, ukaacha umalaya ulionao, ukaacha dhambi ulizonazo, ukatengeneza roho yako ipate kuwa na uzima wa milele, ukaacha umalaya, ukaacha uongo ulionao, acha vuta bangi, acha sigara zimeandikwa hatari kwa afya yako. Yaani imeandikwa hatari, yeye anafika kibandani na hatari kwa afya yako. Ipo shilingi ngapi? Naomba kaboksi kote. Hivi unaona kweli ziko zote? Anaomba hatari anunue kiboksi kizima. Hapa anaweka mfukoni na kiberiti cha kufanya cha, anajiona na akili. Kumbe ashaibiwa. Zimefuse. Pana jioni leo, aingia Yesu moyoni, ondoa kila sigara, utakuwa salama Bwana, hautanunua hatari. Inakatwa kiu ya hatari kwa afya yako. Wakikutana na geti limeandikwa mbwa mkali usiingie hapa, haingii. Ilikutana hatari kwa afya yako, asema unajua nina kiu, mapafu yangu yako hayo mapafu yana mwenyewe. Heri jioni leo ukarejea kwa Baba Roho, acha uovu ulionao, geuza mitazamo ulionao mtu wa misumbu ikole na kisirisiri kwa wanadamu wenye kiburi. Ikole amesema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa. Leo watu kumkiri Yesu ndani ya mioyo yao wamekataa. Wamo kanisani wanacheza kama disco tu. Wanakiri miungu yao, wanakiri na uchawi walionayo, wamekataa mioyoni kumkiri Kristo. Wao wapigi magoti kwa Bwana, wana miungu. Ipo siku zitakapofunuliwa zote yaliyomo ndani ya mioyo ya wanadamu, na goti utapigwa upende usipende. Hata kama leo unapiga kwa miungu yenu, unapiga kwenye uchawi, kwamba uchawi ndio unaonistahili mimi, alafu ndio maana sema Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Magoti unapiga kwa Bwana wewe. Bwana moyoni hujampokea. Bwana umepokea uchawi, Bwana umepokea uzinzi, Bwana umepokea mizimu, matendeo na miungu. Yuko Yesu jioni leo, hawezi kuondoa moyoni mwako miungu, hawezi kuondoa uchawi ulionao, ukafunguliwa na kuwekwa huru. Anasema mtu anayefuata uovu anafuata mauti yake yeye Unaipokea mauti, unaanza kuifuata mwenyewe, alafu unabaki maigizo eti nasalilaga.
mwenyewe.
Nadhani Mungu anataka kusaliaga. Mungu anataka kutubu na kuacha uovu. Acha uovu ulio nao, acha matumaini ulio nayo kipepo. Geuka jioni ya leo, moyo urudi kwa Bwana ambaye mioyo. Fanya maamuzi moyoni. Maigizo ndugu zangu hayatatusaidia. Unajua mwanadamu anataka mfananishe Mungu na mwanadamu, wala haiwezi kukusaidia. Heri ukifanya maamuzi jioni ya leo kumpokea Yesu moyoni, aondoe kiu ya dhambi, aondoe maagano uliyofanya kipepo, aondoe nguvu za giza ulizozipokea mwenyewe. Unajua madhambi mtu anayapokea, hawezi kaingia, anapokea mwenyewe. Ndio maana nasema wale walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, kondoo hawakuwa mali yao. Kwa hiyo tulienda Hata mimi nilienda kwenye hiyo miungu. Unafika kwa mganga unanyenyekea kama kamungu. Anaanza kukueleza shida yako hii, nikuchanje chale, zingine hapa, zingine kwenye mgongo, zingine nitakuchanja kwenye mapaja, hata kama mke mko mtu. Hakuna cha mke wa mtu. Na unalisikiliza. Akishamaliza ni kuanza kuvua nguo. Sina ulivua mno. Wengine mpaka leo mnavua. Yuko Yesu jioni ya leo. Aweza kukuokoa Bwana. Kwake iko heshima. Hatupunguzi damu. Maana damu ameweka Mungu ndani ya miili ya wanadamu. Na damu itembee mwilini mwanadamu ina afya. Ukienda kupokea maneno ya waganga wenyewe wanapunguza damu. Hapo yeye anakupaka mabetri yale meusi. Unajua betri zilizotumika? Yale meusi yale yakishakauka ndio unasikia anapaka damu ametoa. Alafu anauma. Mpaka lini haya maisha ya uasi yaliyo kinyume na Mungu muumbaji? Mpaka lini? Nani nakudanganya tu na kukuibia hela, hamna lolote. Wokovu uko kwa mmoja Bwana aliyejitoa msalabani ili mimi na watu waokolewe. Kwake uko uzima milele, kwake kuna acha dhambi Bwana, kwake kuna mema milele. Ukija kwake anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Kuna sababu gani ya kupokea uovu? Mtu anapokea mauti, akiambiwa kupokea uzima anachukia. Wengine mpaka sasa wamechukia, hata wakisikia hii sauti ninachukia. Ni kusema sema watu, wewe hujajifuga, umefugwa, lazima usemwe. Amesema piga kelele, waambie watu wangu kosa lao. Lazima tupige kelele. Na ujue umefungwa hata kama una jeuri. Wanadamu wakiwa na dhambi ni wajanja, unadhani hata uzima ni wake huo. Hata kesho yeye ataamka, kiburi alicho nacho sasa. Unadhani ataishi milele hapa. Ndugu yangu, wewe sio wa milele. Wewe ni majani tu. Hatujui siku wala saa. Mwanadamu yuaja mwenye anga na mbingu na dunia hii ataifumua yote mwenye nayo pamoja na watenda madhara. Wewe utakuwa salama. Kiburi kitakomeshwa tu. Wewe na kiburi leo unahubiriwa, unajiona mjanja. Unajua mimi siwaelewaki injili zao. Nikusema watu useme ili upone. Haleluya, haleluya. Huo ndio uponyaji. Mimi kwa kweli mimi napenda dini yetu, tunaomba tu. Nini. Bwana bado unaola. Hiyo unaipenda Bwana bado unalewa. Bwana bado unaloga. Kusali kuna maana gani sasa? Nikutana na mtu mmoja anashuhudia anatwanga dawa za kienyeji. Nasema Yesu anakupenda mpokee. Yaani injili yako sielewi hizo injili. Yaani kuna mwingine ndiye alikuwa anahubiri vizuri. Haya mainjili haya, maana sielewi haya mainjili. Kasema injili unayopenda yaje sasa? Unatwanga mizizi unakuwa mhemba wa waganga. Haya ndio amekwambia Mungu. Yuko Yesu jioni ya mtu wa misungu. Akiingia moyoni hatutangi mamizizi Bwana. Huwa vitu ni vya kisamvu. Kwa jina la Bwana tunaponywa. Kwa jina lake tunalindwa. Wala sio mizizi hiyo, wala sio mazindiko. Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai inakuwa zindiko juu ya nyumba zetu. Tunalindwa kwa damu ya Yesu. Wala sio haya mazindiko unayoibiwa na wezi. Waganga ni wezi na wanyang'anyi, kondoo sio mali yao. Hakuna mwanadamu aweza kumuumba mwanadamu. Tumeumbwa na Baba wa Roho. Na sima jioni leo umpokee huyo aingie moyoni kuendesha. Wala sio hizo sauti hizo nazo. Wala sio maelekezo, utakuwa salama. Hapo tukijipima mwenyewe unajiona mambo uliyopokea yanatoa matunda. Tuliyopokea Yesu matunda yapo. Dhambi kwa heri. Mlomamo hii mashirigaya amefanya kazi yake. Na wewe uliyopokea maneno dhambi imo. Unaishi na mauti na jehanamu utaripoti. Heri jioni ya leo, geuza mitazamo, umrudie Muumba wako jioni ya leo kwa kumpokea Yesu ewe Bwana na Mwokozi wako, aondoe dhambi uliyo nayo. Hauwezi kuwa salama. Watu wanaotembea hivi vitu waliopokea vya ajabu. Hata mwilini humo amevaa mengine mapingu, mengine anabembea, mengine amefunga mahirizi kwenye kwapa, yaani mizigo amebebeshwa kila sehemu. Maisha mpaka lini ndugu yangu? Yeye anasema njooni kwangu mnaolemewa na mizigo, kwake liko pumziko. Tunatua mizigo kwake, tunamwendea yeye, tunampokea yeye, anatutua mizigo. Hiyo ndio neema kwa wanadamu iliyofunuliwa inayokataa ubaya. Ukipokea jioni leo utakuwa salama Bwana, itaondoka dhambi na vifungo hivyo. Maili.
Moto yote kwa jina la Bwana tunachoma moto, utaona wewe mwenyewe umekuwa mwepesi, umetua mzigo. So unajua baba hizo ndio nani? Wengine wameweka nyumbani. Mmoja nilikutana naye anasema hii hilizi kanisa siendi nayo, na yataka tu nyumbani. Akirudi anavaa na mpaka na matendea anavaa. So unaona maana ya dini. Hilizi ameziacha nyumbani. Wala huwezi kumwona Mungu. Mtu anayetaka kumwona Mungu aliye hai anampokea Mungu moyoni, anaondoa miungu, anaondoa vinyago alivyokuwa anatembea navyo, anatembea na Baba wa Roho. Kwake tunafundishwa kweli. Bwana anasema jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Tunapata raha nafsini kwa Baba wa nafsi, tunawekwa huru mbali na vifungo vya magonjwa. Akiingia ndani ya moyo wako unawekwa huru kweli kweli, sio kama ulivyofungwa hivi. Dhambi ni hukumu, ni gereza. Mtu anatembea huko amefungwa na hukumiwa, hata amani hana. Angalia hata mzinzi ulivyo. Kwanza hajui kwamba yuko salama, makaswende, magonjwa ya zinaa. Sasa Biblia ni demu kweli, nitapona. Tulileta mafundi hapa vijana wale, nikakuta wanaochomelea wanaongea sasa. Amepiga simu, anampigia mwenzake, alikuta kademu kaka anako, anasema ah, bro, kale kademu kangu nilikuwa nimekaa nako pale, mambo gani hayo? Bwana tusiingiliane. Nikamkamata simu, wewe mnagombaniana mademu, hujui kwamba Yesu Mwokozi? Yaani watu wanagombaniana mademu mpaka lini hayo maisha kijana? Kwa hiyo usigombanie Yesu ndio uzima wako. Mpaka lini hayo magonjwa? Yuko Yesu jioni ya leo. Akiingia moyoni unakuwa salama Bwana. Mwanamke mwema anatoka kwa Bwana, wala sio mademu ya njiani. Saa hizi wanawake wanasagulaga kama mitumba, kama mnadani. Anachagua li t-shirt, akienda kulivaa anaona haijakaa vizuri, anaitupia hapa, anaenda kusagula lingine. Ndio maisha ulionayo mpaka sasa. Umri unao wanawake, umefikisha kama vidole vyako mkono mmoja, na bado hujazeeka. Unaenda wapi? Unabadilisha wanawake kama suruali zilizochafuka. Mpaka lini hayo maisha? Kila katoto kana baba yake, kana mama yake, na hata watoto ukai nao ulishawauza. Laana hizo za dhambi ulizo nazo, heri jioni leo urejee kwa Baba ukatubu uovu ulionao, ukageuka na kuacha umalaya huo, ili roho yako ipate kuwa salama, ili roho yako iwe na uzima wa milele. Hivyo hivyo hujawa salama. Kijana mdogo kimkuta unashangaa, hata kabinti kadogo tu kameachana wanaume watatu. Kingine mimi nikauliza, ayo wanaume, anasema huyu watatu ameniacha na yeye, yaani pepo zimejaa. Mpaka lini hayo maisha ya wanadamu? Maisha sio paa. Mungu alisema si vyema mtu abaki peke yake, wawili wanakuwa mwili mmoja. Hatuvunjishi vunjishi mija hivi kwa Yesu, hatuachi miji, anachukia kuachana. Njoo kwa Yesu jioni leo, ukuokoe kwa huru, utoka kwenye hicho kifungo. Yamkini babu yako alikuwa hivyo. Hayo ni masamba yanakufuatilia na umeyapokea, unaishi nayo, yamekuiba. Anasema aliyotangulia ni wezi na wanyang'anyi, kama hawakuwa mali yako, lakini mimi ni mlango. Mtu akiingia kwangu kuna wokovu, atapata malisho. Kwa Yesu tunaokolewa, kwa Yesu tunalisha roho, kwa Yesu aliye hai. Roho zinalishwa Bwana, zinakuwa na uzima na afya, roho zinakuwa na nguvu na stamina ya kushinda dhambi. Maana yako malisho, unashindwa kushinda dhambi, huna malisho. Hivyo unadhani mtu ambaye hajala siku 3 akisukuma hivi sintiki taka mara nne, kwanza upepo tu unampeperusha, si hajala, hajafanyeje? Kwake tunaokolewa, kwake kuna malisho, tunakuwa salama roho na mwili, tunapata chakula cha kiroho kwa Kristo. Akiingia ndani ya moyo wako, yeye ndiye anayemalisha Bwana. Kipo chakula cha uzima. Anasema mimi ni chakula kishukacho toka mbinguni, mtu akila mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele ndani yake. Sio kale kabiskuti unakokula wewe, umeongozana na hawa watu wanakula kabiskuti wanaenda kuzini. Sio mwili wa Yesu huo, kwa sio chakula cha roho yako. Ndio maana unakunywa, unachovewa na pombe unakunywa, unamaliza hapo, mko baa tena, mmeweka nne tena kwenye zile ndefu, umetoka eti kwenye ibada, ibada za miungu, ibada ya kumwabudu Mungu aliye hai. Utaruhusiwa kwenda kwenye dhambi? Yesu akiingia moyoni mwenyewe unaogopa dhambi, hutaki tena, unaichukia. Ukishamla huyu mwanaume Yeye ni maisha yaliyo hai, yeye ni maji yaliyo hai. Ukionywa kiu lazima dhambi katwe. Alikutana na mwanamke mmoja kahaba Msamaria, anageuza wanaume kama wewe. Alivyokutana naye huyu mwanaume, ukimpokea jioni leo, akasema mimi ni maji yaliyo hai, ukinywa haya maji utaona kiu milele. Yule mama akasema, maji gani nipe mimi? Akapewa. Kata kiu ya ukahaba. Alihubiri Samaria yote ikamgeukia mwana wa Mungu aliye hai. Anakata kiu ya dhambi Bwana. Huyo ndio tunakula mwili wake na kuinywa damu ya Yesu wa Mungu aliye hai. Inakatwa kiu ya dhambi, mwanadamu anageuza kuwa mwingine, mawazo mabaya yanaondoka, unahuishwa. Haleluya, haleluya. Sio wewe ulichodanganywa na dini, unapewa biskuti unasema mwili wa Yesu. Unakula mwili wa Yesu kuna loga. Unakula mwili wa Yesu na hawala wote. Hata mimi kipindi kwenye dini tulikuwa tunaenda wote na hawala, si ndio hivyo? Ibada moja. Tena usipokula wanasema mbona hujala kamwili, una dhambi gani? Wakati na hawala huoni kwamba dhambi. Hapa ndio mahali penye maarifa, hapa ndio mahali penye ufahamu wa Mungu Bwana. Ukipokea Yesu utaingia ufahamu wa Mungu ndani yako. Yeye ni ufahamu, yeye ana nguvu Bwana ya kumwendesha mwanadamu aliyepokea mahali. Tunaendeshwa na mfalme wa falme, tunalindwa naye Bwana. Anasema watu watamia kama kuku anavyotamia vifaranga, wala mwewe hawezi akamwona, anaruka na tamia. Kwake tuko salama roho na mwili. Ukimpokea unakuwa salama roho na mwili. Tunalindwa na huyu mwanaume, tunapata na malisho. Ni kwa wale waliopokea tu, sio waliojiunga kwenye dini za kiokole. Dini kubwa ndogo zote ni dini, wala hazina wokovu. Ukipokea dini na hasara, namna na mwanaume roho, roho na dini na wokovu kwa mwanadamu. Anayempokea anafunua wokovu kwake, anaondoa dhambi ndani ya huo moyo, anaondoa vifungo na magonjwa. Hata kama umeambiwa na kansa, umeambiwa umeathirika, umelika, umeisha, ukija kwa huyu ukampokea, nikomesha, anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote, anakausha vijitutu, utasikia unasitawi, unasikia mauti inaondoka. Unajua watu wamepokea mauti na wanatembea nazo. Naambiwaje huu ugonjwa hawaponaki, hii ni kansa ya titi, kwa hiyo huwezi kupona. Tayari amepokea nini? Mauti. Kwa hiyo anamwambia na mtu mwingine, nimeambiwa mama hawaponagi, kuna fulani alikufa, wanampa rekodi waliokufa. Anaanza kutembea kwamba mimi nitakufa taratibu, basi na mimi nifage tu. Anaanza kujisainisha, anaweka sahihi za kufa. Unapewa na wanadamu mauti unapokea kwa sababu una Mungu. Kwake uko uzima Bwana, tunapokea neno lililo hai. Yeye ni ufufuo na uzima. Akiingia moyoni mwako ataifufua roho yako, ataondoa majeneza uliyopokea, ataufunua uzima wa roho na mwili. Ugonjwa uliokuambia imeshindikana, akiingia huyu mwanaume utashangaa mle moyoni unafunguliwa, unatoka kwenye majeneza mwenyewe. Mauti inaanza kukuachia moyoni. Mauti inaanzaga moyoni kabla mtu hajafa. Anaipokea, anaikubali, anaanza kutembea naye. Mimi mama wakufa, nimeambiwa na bingwa daktari gani, kama mama mmoja amefanyia huduma hapo chini, akasema nimeona mabingwa madaktari waliosomea, anaweza kasomea jicho tu au ngozi ya mwanadamu tu miaka. Akasema bingwa daktari ameniambia huwezi kupona ugonjwa. Huyo mama yeye alikuwa mwili huu ndani anamjua chura, mwili wake alikuwa kama chura, hii ngozi yote ya nje hapo chini sio mbali, majengo tu ya mwanzoni hapo, alikuwa kama chura, ile gwanda lake anajikuna hivi, mwili unaendelea kuwa mgumu kama gwanda, anajikuna mwili wote. Na mwanzo huo ugonjwa alikuwa amelala usiku. Sasa alisema nyumba hiyo ilihamia ilikuwa haijawekwa madirisha. Sasa si unajua upepo kama hivi unavyopiga, baridi ilikuwa inakuwa kubwa ndani huko, wamehamia wameweka mabati, lakini bado baridi kubwa, hamna cha single wala nini. Sasa wakawa wamepanga na mume wake, inabidi wawe analala na nguo zote. Si unajua maana ya baridi, hata na mablanketi inabidi walale na nini. Anasema siku moja anashangaa naamka nguo zote amevulishwa, mume wake amevaa nguo na mtoto amevaa, hapo zile nguo zilizovulishwa ameweka chini ya kitanda, hajui aliyemvua. Ndio alipoanza kuugua. Dunia imejaa maruweruwe bila Yesu. Chakwa Yesu mtu wa misungu, akija moyoni mwako utakuwa salama Bwana.
Haipo sababu. Bwana amejitoa mwanaume mmoja aliye sadaka ulimwengu, akiingia moyoni mwako unakuwa salama salimini, roho na mwili. Anasema mchungaji, toka wakati huo imeanza shida kama kidogo kidogo. Anaenda hospitalini, mitindo anasema allergy, badilisha mafuta, acha lotion, acha kujichubua. Si unajua mama mnavyojichubua, acha kujichubua, imeleta allergy. Wataalamu wanajaribu kutafuta tatizo liko wapi, kumbe liko rohoni, ni ufalme wa giza. Ametoka hapo akamposti Bugando. Tafuta sasa madaktari bingwa waliosomea ngozi ya mwanadamu inapoharibiwa nini nataka fanya. Anasema yote nimefanya, hakuna kingine anachohangaikia sasa, ni ngozi tu, mshahara ngozi tu. Ni mwalimu huyo mama, kwa hiyo hawezi kufanya kitu kingine. Na dini naye anasariraga, hawezi kumuuliza hata wa dini, mkuu wake wa dini, maana haya mambo hayajui. Yuko mwanaume mmoja tu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni mponyaji Bwana, yeye ni uzima kwa wanadamu. Ukipokea yeye unakuwa salama. Yamkini una msiba wa siku nyingi, acha kukaa na huo msiba, njoo kwa Kristo. Pokea huyu mwanaume akupe majibu. Yule mama nikubandikia mikono kumwombea, ile ngozi yote karudi ya kwake ya kawaida kama sisi tulivyo. Toka sasa ni mzima na amezaa na mtoto saizi, hakuwa hawezi kubeba mimba. Hivyo unadhani shetani anaangalia na elimu ulionayo? Anajikuna wakati wote, hata kazini hamna kwenda, utaenda unajikuna kila sehemu. Yaani mote humo amekuwa kama gwanda la kama chura alivyo. Utafundisha kweli na elimu yako kwisha inaishia hapo. Ndugu yangu, yupo aliye juu ya vyote, yuko ndani yote katika yote. Ukipokea utakuwa salama mama, ukipokea Yesu kaka utakuwa salama. Baba, njoo kwa Yesu jioni ya leo, okoa maisha uliyo nayo. Bila Yesu anajilisha upepo vyovyote unavyofanya, wachawi watakuchezea tu. Elimu haitawaona wachawi, wala hawezi kuokoa. Wewe utakuwa salama kama una dini kubwa. Tulikuwa na dini kama wewe, nilikuwa nalogeka tu usiku, unashindwa kulala mpaka wewe unakuwa kama maiti usiku, asubuhi ndio unaamka sasa kama mtu aliyetoka kwenye usingizi mzito, kumbe ulikuwa umeugua umekufa. Kwa hiyo unaanza kurudi taratibu, kajua kakiwaka, unapozwa kwenye jua. Haya maisha tulipita. Alipoingia mwanaume Yesu wa Nazareti, yeye ni uzima kwa wanadamu Bwana, yeye ni ufufuo na uhai kwa wao wanaomkubali moyoni, anakuwa ni uzima. Haleluya, haleluya. Haipo sababu ya kukaa na magonjwa, haipo sababu ya kukaa na shida, haipo sababu kutumainia wanadamu. Mimi nilienda waganga wengi. Kwanza ukifika na kuseti kwenye ladha zao na pepo za utambuzi, anaangalia kipato hicho nacho katika roho, anakuseti, anakupandishia bili, na anaweza kukwambia hela yote ulionayo ndio toe. Nikumbuka mganga mmoja tu tulifika, yule mama akasema, nina dawa nzuri sana, lakini bili ya hii dawa itakuwa kubwa kidogo kwa sababu nimetoa mbali, nimetoa Malango. Uongo tu, ameangalia wana shilingi ngapi, akazikwapua zote 40,000. Kwa kipindi hicho sasa 40,000 ilikuwa hela kubwa, na anakupa haya mizizi, anakupa na maelekezo, hakuna matokeo yote. Hakuna wokovu kwenye mizizi, hakuna wokovu kwa waganga, hakuna wokovu kwenye mizimu ya ukoo, hakuna wokovu kwenye makaburi unakoenda kwa manaliza lolo koko nilo lake, wapo hawezi kukuokoa. Yuko Mwokozi mmoja tu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, ni mmoja aliyefufuka, hakuna mwingine. Wewe usidanganywe, wengine watakulia hela tu, hawana wokovu. Hata sisi tuliliwa, nililiwa mimi hela kweli. Tena unabadilisha waganga, wengine wanatoka hapa wanafika mpaka Sumbawanga, wanatafuta wokovu eti. Kumbe wokovu uko hapa. Mwanaume aliye hai yu hai anaishi, anaokoa na kuponya na kutenda ishara na miujiza kwa wanadamu wanaompokea moyoni. Pokea Yesu mtu wa Misumbi, yatosha kuishi na dhambi, yatosha kukaa mikononi mwa mwizi. Neno la Mungu asema mwizi haji ili aibe, achinje, haribu. Watu wako chini ya nguvu ya giza, watembea na maelekezo ya shetani. Anaiba roho yako, anaiharibu, anachinja tena. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena uzima tele. Bwana, kwake uko uzima, kwake uko mema milele. Tutaishi na Baba milele na milele. Tunafanya mazoezi ya kuruka kama ndama, siku yetu tutaruka kama ndama sisi Machozi, tunaruka kama ndama, kama ndama anavyoingia zizini akiona maziwa. Siku hiyo itakuwa furaha kwa wateule walioacha dhambi, ila ni kilio na kusaga meno. Wao waliokataa kweli, wao wanayeng'ang'ania uovu, wao wanayeng'ang'ania waganga kama Mungu wako, wakati ni wanadamu wanaokufa. Anahubiriwa mtu ameng'ang'ania tu, wengine wanahamia hapo hapo, anakaa kama kwao, anahamia eti apate wokovu kwa wanadamu, wakati na yeye ana mizigo. Huyu mtu anahamia mwaka miaka, amekaa, niponye, ponya wangu, ponya wako mwanadamu anaweza kuponya wewe wakati yuko muumbaji, yuko Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, anaita watu wote, njooni kwangu nao mnaona mizigo. Kwake tunapata pumziko, kwake tunapata wokovu bure, wala hatutoi mbuzi wala ng'ombe wala pesa. Bwana amesema mmepewa bure, toeni bure. Tunaomba kwa jina la Yesu bure bila gharama. Haleluya, haleluya! Maana ni Mungu muumbaji. Hivi wewe mtoto wako ana shida, utamsanya hela? Eti utamchaji hela? Hawa wanachaji, maana ni wanyang'anyi, ni wezi, wao hawajaumba. Yuko Baba jioni leo, chukua tu mtu wa Misungwi, kampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, ili aondoe dhambi na misiba uliyo nayo, uwekwe huru mbali na maonezi, utoka kwenye vifungo ulivyo navyo. Watu wanaishi kwenye ndoa kama kituo cha polisi, hakuna amani, ni shida tu, ni kutwanga madawa, kutengenezana madawa, na yeye mwanaume huko anatengeneza madawa. Mpaka lini hayo maisha? Hata waume mtawaua. Hebu fikiria nyumbani, mke anatengeneza dawa amfanye na yeye atulie ndani, na hawana yeye huko anamtafuta na dawa tena, watu wanaenda kwa mganga. Eti jamani, ufalme mmoja uharibu, ufalme huu utengeneze, inawezekana? Sio kweli, ni mazungumzo tu, wala haimo kweli. Kweli ni mmoja, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye ni kweli na uzima. Amesema mkikaa kwenye hiyo kweli, hiyo kweli itawaweka huru, mbali na dhambi na vifungo, mbali na kuibiwa na kuonewa. Kwake tunakuwa salama salimini. Simama kwa miguu yako miwili. Naamini Mungu amesema nawe jioni ya leo. Pokea Yesu mtu wa Misungwi, aingie ndani ya moyo wako, aweze kukuokoa msiba.